Sasa hiki ni kipindi kinachozungumzia masuala mbalimbali yanayohusu maisha ya familia, kikiwa na lengo la kurudisha na kujenga upya sura nzuri ya familia katika jamii. Sasa leo tunaongea kabisa umaskini itaanza kuwa kama chanzo la migogoro.
Ndio. Yes.
Swali la kwanza sasa, tuambie kwanza katika Biblia umaskini ni nini?
Umaskini, unajua umaskini umegawanyika kwenye sehemu mbili tatu au mbili kubwa.
Yes.
Kuna umaskini wa akili na umaskini wa vyanzo vya mapato ya mtu kukosekana. Kile kitendo cha kukosa vyanzo vya mapato ya mtu kinamfanya huyu mtu awe maskini.
Yes.
Lakini yuko mwingine ambaye ana maskini wa akili. Kwa mfano, unaenda kijijini unamkuta mtu anasema huyu ni maskini, lakini ana heka 5 za ardhi ni za kwake, na humo ndani ya heka hata kuna maji yamepita humo, lakini hawezi kulima nyanya, hawezi kulima vitunguu, hawezi kulima mazao mengine, mahindi, si vitu gani, hawezi kupanda kitu chochote. Yaani hizo heka 5 ziko na majani, alafu yeye yuko na kanyumba kake hapo na kenyewe ka majani, ana maisha magumu, alafu anasema mimi ni masikini.
Yes. Yes.
Sasa huo umasikini sio umasikini wa kukosa nani, huyu ni masikini wa akili.
Akili.
Kwa sababu ukimleta mtu mwenye akili kwenye shamba lake hilo hilo, ananunua magari, anafanya kila kitu kwa sababu anajua jinsi ya kutumia hilo area. Unakuta mtu mwingine yupo kwenye area fulani ambayo wafuaji wa nguo ni kidogo, lakini hawezi kufua nguo za watu apate hela, hawezi kuosha viatu vya watu apate hela, hawezi kufanya vitu mbalimbali apate hela. Amekaa anasubiri na yeye apate kazi za ofisini, akakae kwenye viti azunguke, sija aka, yani anasahau kwamba amezungukwa na hela, ila namna ya kuzichukua ndio inamshinda.
Yes.
Sasa huyu ndio tunasema ana umaskini wa akili. Unaona? Kwa hiyo kuna umaskini wa mtu kukosa material, lakini kuna umaskini wa kukosa akili. Tunaposema kukosa material, kwa mfano unakuta mtu hana mikono, hana miguu, labda ni kipofu, angeweza kujitafutia chochote, lakini haoni.
Yeah.
Au hawezi kwenda mahali, hana miguu, hana mikono. Sasa huyu ndio tunamwita hasa ni maskini ambaye hakutaka. Umaskini ndio umemshika kwa sababu ya mazingira aliyopo. Lakini asilimia kubwa, nikwambie mtangazaji, ya watu ambao ni maskini wengi wetu ni wa akili.
Wa akili.
Kwa sababu kila kitu kipo. Mungu amekupa mikono, amekupa miguu, amekupa macho, amekupa kila kitu ili uende ukahangaike kutafuta nini? Riziki.
Riziki.
Lakini mtu amezubaa hapo anasubiri atunzwe, apewe, si ahudumiwe. Wakati ana, mimi nimeona hata miji mingine unakuta omba omba ni mzima kabisa, anasema naomba. Unajiuliza hiyo nguvu unayotumia kuomba ungetumia kuuza maji? Hiyo pesa unayopata ungesema leo nimepata kiasi hiki. Baadaye kwenda kula nanunua maji nitakuwa nauza. Nanunua hiki nitakuwa kwa sababu biashara ni kuhamisha kitu kutoka hapa kwenda pale.
Yaani kwako kuwa maskini ni kukosa akili ya kufanya hiyo biashara wala kutengeneza pesa.
Hiyo ni umaskini wa akili.
Wa akili.
Lakini hawa maskini ambao wangetamani kufanya vitu vya kuongezea kipato, ila bahati mbaya hawana hivyo vitendea kazi. Mfano hana mikono, kama tulivyosema hana miguu, kama tulivyosema macho yake hayaoni. Wengine akili haziko sawa. Hao hata sisi tunaruhusiwa kuwasaidia.
Kuwasaidia. Na Biblia inasema vile.
Ndio. Na Biblia imesema hivyo. Lakini hawa wa akili ndio ambao unatamani utafute fimbo, Wachapwe kabisa, au utafute kitu gani?
Fimbo wachape.
Kwa sababu unakuwaje maskini na una mashamba?
Tuingie kwa wanandoa sasa.
Ndio.
Ukisema familia ni maskini, ni familia gani? Ni familia inakosa nini? Tupatie kwanza hiyo picha kwanza, sura kidogo ya familia maskini.
Unajua kuna mahitaji ambayo ni la lazima.
Ina umaskini.
Nawaambiaga siku zote, ndoa ni kituo cha matumizi ya pesa. Ndoa ni kituo cha matumizi ya pesa.
Ya pesa.
Na ndio maana ninapofundisha vijana nawaambia anza kujiandaa kuishi na kituo cha matumizi ya pesa. Yaani aanze kuishi na ndoa kabla ya ndoa. Ajue huko mbele nitaishi na kiumbe kinataka matumizi.
Hicho ni kiumbe gani?
Sitaki kukitaja, lakini hata wewe unaweza ukanisaidia. Kuna kiumbe ambacho yani kinatumia pesa sana kuliko viumbe vingine hapo kwenye familia.
Hicho kiumbe nacho kitaanza tafuta pesa today.
Na chenyewe kinaweza kutafuta pesa na hata huko tutafika huko mbele. Sasa nawaambiaga vijana tafuta, lakini pia nawaambia hata vijana wa kike kwamba na wewe unajiandaa kwenda kwenye kituo cha matumizi ya pesa. Hujui kiumbe utakachopewa. Huenda ni kiumbe kile ambacho tunaita Land Rover za zamani, yani chenye vichwa kigumu, hakiwezi kutafuta hela, hakiwezi kuhangaika, kitageuka kukutegemea wewe. Si umeona kuna wanawake ambao wanabeba majukumu yote ya familia Ndio maana siku moja nilikuwa na hoji wachungaji, tunaposema mwanaume ni kichwa, nikasema lazima tumtafakari vizuri Petro.
sana.
Alikuwa anaongea kipindi hicho kilikuwaje? Tungeandika sasa hivi, sidhani kama tungesema mwanaume ni kichwa. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia familia nyingi waliobeba familia ni wanawake.
Je, nini leo?
Yani sasa hivi yani unakuta mama ndiye analipa renti, anasomesha watoto, anatafuta chakula. Mwanaume anashinda huko kucheza mabao haya ya zile michezo ile karata, sijui vitu gani. Kutoka asubuhi mpaka nani anashinda kusukuma pool, sijui yuko hapo, alafu anarudi nyumbani anamuuliza mke wake umepika nini? Wakati akwacha hela, akwacha yote, mama ndo amehangaika, amezungusha maembe, amezungusha manini. Hivi Petro angeandika sasa, nadhani statement isingekuwa mwanaume ni kichwa. Labda angesema Kuna wanawake ni vichwa.
mwanamke ndo kichwa.
Kuna wanaume wengine ni miguu. Kazi yao ni kutembea tembea tu.
Tembea tembea.
Lakini hatembei tembei kutafuta riziki, ni kwenda kupoteza muda. Kwa hiyo tunaposema mwana wa familia ni kituo cha matumizi ya fedha, kuna matumizi ya lazima ambayo kama huna hizo fedha lazima utajikuta hiyo familia imeingizwa kwenye idadi ya familia maskini. Kwa mfano, kitu cha kwanza ni chakula. Katika vyote, mkose nguo, mkose vitanda, mkose mablanketi, lakini mshibe.
Mkule.
Mule hata kama mtalala chini. Chakula cha kwanza. Cha pili ambacho watu wanasema ni matumizi, ni vitu muhimu. Ukisha shiba unatakiwa kuulaza mwili. Uwe na pa kulala.
Upumzike.
Upumzike. Unaona, kwa sababu usingizi haukuepeki. Uwe umeegamia kwenye nini, umefanyaje, utalala. Ndio maana watu wanalala mpaka kanisani. Pambio zinaimbwa, lakini kwa sababu hakulala vizuri usiku atalala. Cha tatu tunachosema ni muhimu, ni sehemu ya matumizi ya fedha, ni ufunike mwili wako. Kwa sababu Biblia inasema Mungu akamshonea Adamu mavazi afunike. Kwa hiyo mwanadamu huwezi kuacha mwili wako uko nje. Utafunika kwa mavazi ya gharama gani? Hiyo ni nyie. Lakini ufunike mavazi, kwa hiyo nguo. Lakini jambo la nne ambalo nalo ni la muhimu sana, hawa watu wanahitaji elimu. Wapeleke watoto wao shule. Kama ni wao wenyewe walichelewa kusoma, siku hizi kuna elimu ya watu wazima. Wanaweza kujiongeza wakasoma. Kwa hiyo elimu inahitaji fedha. Kwa sababu hakuna shule ya bure. Hata kama watu wamesema watakusponsor, lakini bado kuna vitu utabidi na wewe ufanye. Hawezi kusponsor nguo, madaftari, sio vitu gani, watakusaidia tu fees. Unaona? Kwa hiyo elimu. Sasa hivi vitu kwa mfano tukiishia hapo vitu vinne: elimu, nguo, chakula, mahali pa kulala pakakosekana. Hiyo ndio inaingizwa kwenye familia ya watu maskini. Kwa sababu tayari wanapambana, hawajui watakula nini, hawajui watalala wapi, hawajui watavaa nini, hawajui watasomaje. Unaona? Kwa hiyo hiyo familia ikikosa hivyo vitu, tunaisema hii ni familia ya watu maskini. Yes.
Wakati mwingine umekuwa unasema mwanaume kijana ndo anapaswa kupambana na hizo pesa, kutafuta hela.
Ndio.
Anaenda kwa mtandao kupata kutengeneza pesa.
Ndio.
Lakini leo mambo iko tofauti. Sasa leo Biblia inaongea nani? Nani anapaswa kupambana na hizo hela, kutafuta hela?
Nini huyo sasa?
Nani anapaswa kupambana na hela?
Sasa kwenye familia wa kwanza ni mwanaume, ndio wote tunajua kwa sababu yeye ndio alitangulia.
Na kama hana mafanikio.
Sasa ndio naenda huko. Wa kwanza ni mwanaume, anapaswa kutafuta hela. Lakini ikishindikana, ndio maana Mungu akamwangalia Adamu akaona ni kama amelemewa. Akasema namtafutia msaidizi.
Yes.
Kwa hiyo mke kuja kwa mwanaume ameletwa kama msaada wa kumsaidia huyu. Sio msaada wa kumsaidia kula.
Ni msaada wa kumsaidia kutafuta. Kwamba mwanaume akitafuta moja, mbili, tatu, mwanaume atafute moja ili wawe na nne. Mwanaume akipata 500, mwanamke akapata 100, wawe na 600. Yaani kwamba kipato kile kiwe cha familia. Unaona? Yaani kwa sababu nimesema familia ni kituo cha matumizi ya fedha. Kwa hiyo baba tu atumie alete. Mama akipata kidogo alete. Wote wapange kwa matumizi yao ya familia. Why umeuliza swali nawaambia wanaume watafute hela? Kwa sababu by nature mwanamke mindset yake imejiseti kwamba ninaenda kuishi na mtu atakayenisaidia, sio nitakaye kwenda kumsaidia. Mwanamke anahisi kabisa kwamba anaenda kwa mtu aliyekamilika, yeye kama tatafuta iwe kuongezea Sasa anajikuta sio kuongezea, yeye ndio mtafutaji namba moja, Sasa bahati mbaya sasa wanawake akibeba majukumu pale kwenye familia, dunia yote itajua.
tu. atakuwa kichwa sasa.
Yaani nyie hamuna mfuniko.
Kweli kabisa.
Hamuna mfuniko wa kuficha mwanaume. Kwa hiyo hata kitoka kulipa school fees, atapiga simu nyumbani, atawaambia watu wa kanisa, atawaambia majirani, hey, jamani, siku hizi jamani, school fees imepanda, ada ya nini imepanda. Unajua nimejikusanya we. Nikasema mwanangu asikose masomo. Nika nani watu wanakuuliza, sasa ulikuwa unajikusanya mume wako?
Kuna wengine wanawake wanakuwa na nyamanza.
Sasa ukisikia hiyo ana mambo. Yani maana yake anamaanisha mume wangu yani ni mzigo.
Ni mzigo yani.
Ni mzigo uliopo hapo. Kwa hiyo Kwa sio kichwa tena.
kichwa.
Anamshusha kuwa miguu. Kwa ndio maana nawaambia wanaume tafuta hela ili tuendelee kulinda heshima. Kwa sababu tusipotafuta tukawaachia hawa. Unajua kosa la Adamu kwenye historia ya Biblia.
Yes.
Kosa la Adamu ni kumwachia majukumu yote nani? Mke wake. Ndio akaleta na matunda ambayo hayastahili. Unafikiri wangekuwa wote, yeye Adamu anachuma, mke anapokea. Adamu anachuma, mke anapokea. Wangechuma lile tunda. Akamwachia kazi ya kuchuma na kukusanya, kuchuma na kukusanya. Wakati Mungu alisema huyu awe msaidizi. Yaani Adamu akichuma huyu anapokea. Adamu anachuma huyu anapokea.
Anakusanya.
Wanakwenda pale. Sasa Adamu amelala kivulini. Mpaka kamama kanasomeshwa na nyoka kwa sababu kalikuwa peke yake. Unaona shida hiyo?
Shida hiyo.
Yeah.
Wamama wengine wanasema Pastor Mgogo akianza kuongea mambo ya wanawake, sema unajua kupanda ration. Sasa ukitaka kubalia kwa sahani watakupatia kwa plastiki. Nao wakukosha mikono, utanayo kwa mikono sufuria imesonga ugali. Sasa ile mambo ati sio wote kabisa, sio wote.
Ndio. Najua sio wote. Lakini mpaka mama anakunawishia kwenye ile sufuria aliyosongea ugali, ujue mwanaume huna hela. Hakuna mwanaume mwenye hela aliwahi kunawishiwa kwenye. Yaani ukiona mke wako anakunawishia kwenye sufuria aliyosongea ugali, anakupa taarifa katafute hela. Ukiona anakupa chai kwenye kakikombe ka plastiki, hiyo ni message. Unajua wanawake wanaongea kwa mafumbo. Wanaongea kwa mafumbo kukufikishia message. Ndio maana ukiona mwanamke anakutupia chakula hivi, chop, katafute hela. Ukiona anaweka na chuchumaa hivi, mume wangu uko sawa.